Rais wa Marekani Donald Trump na kansela wa Ujerumani Angela Merkel leo hii waliungana na wenzao wa Uingereza, Ufaransa na akiwemo Malkia Elizabeth wa Uingereza na mataifa mengine kuadhimisha kumbukumbu ya miaka 75 tangu kuanza kwa operesheni ya kijeshi iliyoikomboa Ulaya kutoka mikononi mwa Wanazi wa Ujerumani maarufu kama D-Day. Katika hafla hiyo iliyofanyika mji wa kusini mwa England, Portsmouth, viongozi hao walitazama mfululizo wa matukio yaliyojumuisha risala, nyimbo, igizo kuhusu tukio hilo na onyesho la ndege ya kivita iliyotumika wakati wa vita vya pili vya dunia. Operesheni ya D-Day kutokea baharini dhidi ya wanajeshi wa Ujerumani waliokuwa wakiikalia kwa mabavu Ufaransa ndiyo kubwa zaidi katika historia ya ulimwengu.